E bwana, mambo vipi? Karibu katika kipindi chetu kizuri kabisa cha dakika chache. Ungana nami mtangazaji wako mahiri kabisa Piano kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale tutapoenda kufikia tamati. Na leo katika dakika chache tutamzungumzia mkurugenzi wa kampuni ya utengenezaji wa filamu na tamthilia hapa nchini Tanzania. Ni kampuni ambayo ishawahi kutengeneza filamu nyingi sana na tamthilia nyingi ambazo ziliweza kubamba Tanzania na nje ya Tanzania. Ikiwemo tamthilia moja inayoitwa Jumba la Dhahabu na nyingine inaenda kwa jina la Rangi ya Chungwa. Tamthilia hizi ziliweza kufanya vizuri na kubamba sana nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Siku chache zilizopita kampuni hii iliweza kuweka kambi kule mkoani Tanga, wilaya ya Lushoto, ikiwa na wasanii mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali kwa ajili ya kuja kutengeneza tamthilia yao mpya inayoenda kwa jina la Closed Chapter, inarushwa na kituo cha television cha TBC1. Mpenzi mtazamaji, kuna kashfa inayotapakaa sana kwenye mitandao ya kijamii inayomhusu mkurugenzi wa kampuni hii. Namzungumzia Jumanne Kihangala ambaye unaweza ukamuita kwa jina zuri almaarufu kama Mr. Tuesday. Mr. Tuesday ameweza kushukiwa na kashfa mbaya inayotapakaa sana kwa mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba akiwa kule kambini wilaya ya Lushoto ameweza kufanya vitu vya ajabu. Ameweza kuwadhalilisha wasanii wake wa kike kwa kuwataka kimapenzi bila kuridhia. Ameweza kuforce, ameweza kutumia mbinu nyingi ili kuwaingiza wale wasichana katika kufanya nao mapenzi bila ridhaa yao.
Malalamiko hata mimi nimeyasikia baadhi ya wasanii wakizungumzia jinsi ambavyo wanavyonyanyaswa huko kambini ambapo walipo, na namna ya mazingira ambayo wanaishi, mazingira magumu, chakula kwao inakuwa cha tabu, na matatizo mengine ambayo yanahusiana na masuala ya tuseme ya mahusiano ambayo ya bila ridhaa. Hivi vitu nimevisikia kwa wasanii wenyewe wakilalamika, wamerusha voice note zao sehemu mbalimbali. Kwa kweli hata mimi imenikera hii hali na nimesikitika baada ya kusikia taarifa hizi. Lakini kwa kipindi hicho cha nyuma cha Jumba la Dhahabu au la Jasmine, watu ambao walikuwa naona katika mahusiano ambayo wakiyafanya na muhusika huyu ambaye ndiyo bosi wa kampuni, inaonekana kama walikuwa wakiridhiana kwa sababu ni watu wakubwa wenye akili zao, japokuwa ndio hivyo tena wanakuwa wengi wengi tu katika staili ambayo mimi nafikiri si ya kibusara sana. Sijajua kwa hawa ambao nimezisikia tu sauti zao, sijawaona kwa sura, lakini sauti zao zinadhihirisha kwamba ni watoto wadogo. Sijui kama walikuwa wanafikia hatua ya kulazimishwa bila ridhaa yao au namna gani, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa imejieleza.
Kama huyu kweli analifanya hili jambo kwa kutumia mgongo wa tasnia yetu, sio kwamba anajichafua yeye, anatuchafua na sisi, anachafua tasnia nzima. Wewe fikiria wale watoto waliokuwa kule Lushoto, wana wazazi wao, wana walezi na wana watu wanaowamiliki. Sasa leo wakisikia swala kama hili, ni kwamba tasnia nzima inachafuka. Tasnia nzima ikishachafuka, sio mimi, wewe, hata mwingine ukija kuandaa filamu yako, unaandaa tamthilia yako, huwezi kumpata mtoto wa mtu. Watakataa kwamba yale yaliyotoka Lushoto na hawa ndio watakayofanyiwa.
Okay, mtazamaji wangu, tumeweza kuyasikia haya ya wasanii kutoka huko wilayani Lushoto, na kuna kamati imeundwa kufuatilia kashfa hii ya udhalilishaji wa wasanii wa kike. Taarifa kamili utaweza kuzipata hapa hapa kwa Online TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Piano. Bye bye.